Usimamizi wa ubunifu hapa Tanzania, ambao sisi ndio Tume ya Sayansi na Teknolojia, na tuna jukumu la kuhakikisha kwamba ubunifu uweze kusaidia katika ajira kwa vijana, kusaidia nchi kuweza kuendelea kama ilivyo lengo la taifa. Lakini pia leo hii specifically tuna kazi ambayo tunawakusanya wafanyabiashara wadogo na wabunifu. Katika hawa wanakuwa ni wanachama wa vikundi ambavyo vinafanya biashara au shughuli zinazofanana, ambao kuna wenye makampuni na kuna ambao hawana makampuni. Kwa kupitia vikundi vile, tume inawapelekea msaada wa teknolojia, inawapelekea msaada wa kitaalamu kupitia vyuo vikuu, kupitia taasisi za utafiti. Kwa tunawapatia mitambo, mitaji midogo na maarifa. Kama leo hivi leo kuna mafunzo wanajifunza jinsi ya kunadi bidhaa zao kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hizo zote ni bidii kwamba bidhaa zao bunifu ziweze kufikia watu wengi zaidi, lakini pia cluster hizi au kongano bunifu ndio mahala ambako sahihi ambapo utawapata watu wengi kwa wakati mmoja, ambapo kwamba kumpata mtu mmoja mmoja ni kazi, lakini ukiwaunganisha kwenye vikundi inakuwa rahisi kuwapatia mitambo ambayo wote wanatumia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tulifanya kwa miaka karibu 6 iliyopita, na hii ni awamu ya kwanza. Tuna vikundi 15 katika mikoa 10 nchini, bara na visiwani, lakini tunategemea kuongeza vikundi vingine zaidi kwa miaka inayokuja kuanzia mwezi wa 7. Tutaanza na vikundi viwili hivi karibuni, lakini tukifika hata vikundi 20 kuna kila sekta. Kuna sekta mbalimbali za kimkakati kama sekta za madini, sekta za mawese, sekta za korosho. Kwa hiyo tunataka pia kufanya hizo vikundi kiasi kwamba hizo bidhaa zipate msaada wa kitaalamu wa serikali, zipate mitambo ambayo ni sanifu ambayo inaweza kusaidia uzalishaji bora. Kwa hiyo wiki hii kwetu ni ndefu, inaanza wiki hii ambayo tuna program mbalimbali, tuna wageni kutoka hapa kusini, kutoka nje ya nchi pia. Lakini wiki inayokuja tutakuwa tuna mashindano ya wabunifu nchi nzima mwezi Mei, ambapo wabunifu takriban 70 watakutana na kuweza kushindanisha bidhaa zao za kibunifu, na hao 70 hao watasaidiwa msaada wa kuendeleza hizo bunifu zao. Kwa hiyo ni wiki ndefu kwetu. Tumeanza wiki hii ambayo tumeanza na program ya kwanza kufundisha hawa wanakongano, sababu hawa tunao kila siku. Lakini hawa 70 wanaokuja ni wapya. Ni wapya, na katika miaka mitatu iliyopita tumefikia karibu 200 na zaidi. Kwa maana sisi kwetu ubunifu ni kila siku na ni kila mwaka. Kwa hiyo nategemea kwamba mafunzo haya ya kwanza kabisa kwenye wiki ya ubunifu ya leo yataendana pia na wao kuja na mawazo mapya. Tumewaomba kwamba wasiishie tu kufundishwa leo. Tumewaambia kwamba leo na siku hizi mbili watakapokuwa hapa Dar es Salaam wajadili na kuja na mawazo ambayo ni bunifu ya kuendeleza kongano zao, hasa maeneo ambayo yataboresha uzalishaji wa bidhaa zao. Nafikiri tutafanikiwa kwenye ya ubunifu. Yaani mengi mno. Tuna makampuni nikisema kwa takriban zaidi ya 20 ambayo sasa hivi yanafanya faida, yani yanaajiri watu na yanalipa kodi. Lakini pia hizi kongano ambao wako hapa, baadhi yao tayari ni makampuni na wanauza bidhaa ambazo zipo zina nembo mpaka za TBS. Kwa mfano kongano la bidhaa za mafuta ya sunflower kule Singida la Mkingo, hao tayari wana bidhaa na wanaiuza na hiyo certified. Kwa hiyo ni mafanikio mengi ambayo kupitia kufikia watu kwenye makundi tunafanikiwa. Kule Zanzibar kuna zao la karafuu nao wamefikia hatua wanauza. Kule Babati kuna nao wana watu wa asali nao wanapaki wanauza. Kwa ni vitu ambavyo vinasaidia watu badala ya kusubiria kupata ajira serikalini, sasa wanaweza kujiajiri wenyewe sasa, na kujiajiri vile vile ndio lengo la nchi kwamba tujitegemee katika kibidhaa na kiteknolojia.
Sisi to date tuko hapa, hii tunaweza kusema ni product ya COSTECH vile vile. Mwani ni zao ambalo lilikuwa linalimwa zaidi maeneo ya pwani na zaidi Zanzibar kwa maana ya Unguja na Pemba, na Ukitizama takwimu, Pemba ndiko kunakolimwa mwani mwingi, almost 79% ya mwani unatoka Zanzibar unatokea Pemba na about 21% unatoka Unguja. Aina mbili za mwani ndizo tunazolima. Tunalima kotoni na spinosum, lakini huu kotoni ni mwani ambao kidogo ni mwani uliokuwa na bei ya juu kotoni duniani, ila unakuwa kwetu sisi kutokana na mambo ya climate change kidogo una tunini. Kwa hivyo mwani uliokuwa kwa mwingi zaidi sasa hivi ni spinosum. Tunaweza kusema kwa mwaka average tunaweza kutoa karibu tani 15,000 kwa mwaka, ambazo asilimia 99 tunasafirisha. Just 1% tokea kuanzishwa hii cluster ndio tuna add value, tunaongezea thamani. Yeah.
Zinaenda nchi gani?
Okay. Mwani tunasafirisha kupeleka China, America, Belgium, France, na wao wanazo kampuni zao local company zipo pale Zanzibar, zipo katika ununuzi wa mwani. Nitaka kuambia kitu kwamba mwani cluster yetu ya Zanzibar Seaweed Cluster au ZASC imeanzishwa kutokana na matatizo ambayo walikuwa wanakutana nayo wakulima wa mwani. Wakulima wa mwani takriban wako wasiopungua 25,000. Sasa kutokana na bei iliyokuwa ndogo, kabla ya hapo 2005 kuanzishwa ZASC, bei ndogo, naona wakulima walikuwa hawana ile umbrella ya kukaa pamoja, naona kuchambua na kuweza kuadvocate matatizo yao. Sasa ilipoanzishwa hii ZASC 2005 ndio wakulima kidogo wameweza kupata nafasi ya kutoa machangamoto, na ndipo palipoanza kuanzishwa na kutengeneza bidhaa tofauti zitokanazo na mwani. Sasa tokea mwani ulikuwa unauzwa labda about shilingi 100 mpaka sasa hivi mwani unafikia katika bei ya 800, 1000, 1000 per kilo ya dry seaweed. Umeona? Kwa hivyo tumejitahidi sana, na chengine tulichokifanya tumeanzisha kila tarehe 23 ya mwezi wa 7, 23 Julai, tumefanya ni siku ya mwani Zanzibar. Kwa hivyo huwa sometimes tunatoa vipeperushi kama hivi, tunavigawa watu wajue nini umuhimu wa mwani, nini faida za mwani. Mwani unaweza ukatumika kama ni chakula, unaweza ukatumika kama kwa kutumia cosmetics na mambo mengineyo kama unavyoona hapa. Naona mwani unaweza ukatumia kama ni dawa. Naona watu zinatumika katika viwanda kutengenezea zile outer cover ya zile dawa ambazo tunaita capsules zile. Umeona? Kwa hivyo una faida nyingi, una madini nyingi, una mfano beta carotenes, una vitamin hizo, una zinc kwa wingi, una iodine kwa wingi, ambazo ni muhimu na huzipati katika mmea wowote, naona zaidi ya, na mara nyingi mwani unalimwa baharini.
Naitwa Fatma Mohamed Omar, natokea kongano la uzalishaji na usindikaji samaki ambalo lipo kisiwa cha Pemba. Kongano hili lilianzishwa mwaka 2012 baada ya kupata mwamko kutoka na taasisi ya sayansi na teknolojia COSTECH. Kwa hivyo tukaanzisha hili kongano. Faida kubwa tunazozipata kwenye kongano hili ni kwamba tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu kisiwa cha Pemba ni kisiwa kimoja ambacho kama mnavyoelewa kimezungukwa na bahari. Kwa hivyo wakazi wengi, asilimia kubwa ya wakazi wa Pemba wanategemea na bidhaa za baharini.
Ama kwa ajili ya chakula, lakini pia kwa ajili ya biashara. Sasa kihistoria, Pemba tunazalisha dagaa au tunakausha dagaa, ambalo dagaa hili linakuwa linatumika katika maeneo tofauti. Kwa mfano, ukienda Arusha utalikuta dagaa la Pemba, ukienda Morogoro, lakini kwa sasa ukienda Kongo, ambao ni biashara kubwa sana, ambao wanakuja kuchukua Zanzibar dagaa na kupeleka Kongo. Kwa maana hiyo, bidhaa ya dagaa ni bidhaa muhimu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kwa ajili ya Wazanzibari naweza sema kiujumla, lakini pia ni bidhaa ambayo inawapatia wakazi wa Pemba kama ni ajira wajasiriamali, kwa sababu kwa mfano tokea jana tulikuwa tunafundishwa ni kwa kiasi gani tunaweza kufanya biashara through mtandao, ambayo njia hii inaweza kutupa faida nyingi. Moja ikiwamo ni kufikia wateja kwa wingi kwa muda mchache, lakini pia inatupunguzia gharama za uzalishaji wakati hususa wakati wa kutafuta masoko. Kwa hivyo hii ni semina au ni mafunzo muhimu ambayo sisi tukiweza kuyatumia, kwa hivyo yanaweza yakatupa tija zaidi ukilinganisha na ile biashara ambayo tunaifanya isiyokuwa ya kidigital. Sasa hii marketing ni muhimu sana na itaturahisishia kufanya kazi zetu kama nilivyosema kwamba unafikia wateja wengi kwa muda mchache, lakini pia unapunguza gharama za uzalishaji.
Kongamano letu linajihusisha na usafishaji wa mafuta ya alizeti kwa mara ya pili, kwa maana ya double refined. Kongano letu linahusika na mafuta ya alizeti, lakini pia kwenye alizeti hiyo tunapata vitu zaidi ya vitatu, bidhaa za alizeti, ambao tunapata alizeti yenyewe, mafuta, mashudu na mafuta ya kujipaka, mikaa inayotokana na majani ya alizeti pamoja na sabuni za kufulia za vipande na za maji. Lakini kupitia kongamano hili au warsha hii tumejifunza zaidi kutanuka kwenye mambo ya kimtandao, kuingia kwenye kufanya biashara za kimtandao ili kuweza kuwapata wateja wengi kupitia mitandao mbalimbali ambayo tunafanya nao biashara, kwa mfano Facebook, Instagram, WhatsApp, email na kadhalika. Niseme ni warsha ambayo ina manufaa makubwa sana katika utandawazi wa kibiashara, haswa kuweza kuwafikia watu wengi bila gharama kubwa.
Naitwa Neema Daniel Tindamanyile, ni afisa mratibu wa programu ya SIDA ambayo lengo lake ilikuwa ni kujenga mifumo ya research na utafiti nchini. Tunapenda kuwashukuru sana SIDA kwa sababu kupitia wao tumeweza kutengeneza product mbalimbali, tumeweza pia kutengeneza mifumo thabiti kwa ajili ya kuwezesha watafiti na innovators wetu kufanya research ambazo zinaleta tija kwenye jamii. Na mfano mmojawapo mzuri katika hii siku ambayo tunasherehekea siku ya ubunifu duniani, kupitia SIDA tumeweza kusapoti wa innovators wetu kwenye upande wa clusters ambao wameweza kuja na product mbalimbali, lakini zile product ambazo pia zinaweza kusaidia kwenye jamii. Yaani kwa kifupi tunaweza kusema hii program ambayo tumekuwa tukiendesha imeweza kumchukua kila mtu, yani haikumwacha policy maker, lakini haikuwaacha watafiti wala innovation. Imeweza kuwachukua kwa pamoja, tunaweza kusema kwa Kiingereza na inclusive ubunifu. Kwa hiyo tunapenda kushukuru sana, lakini pia tukiunganisha na hii training inayoendelea, tunataka pia kuwasaidia wabunifu wetu kwa chochote wanachokifanya, tuwapeleke sasa kwenye ulimwengu wa kidijitali ili waweze kujulikana sio tu ndani, lakini mpaka nje ya nchi, waweze pia kuuza biashara zao na pia waweze kufahamika.
Been supporting COSTECH for more than 15 years now. And the Innovative Clusters is one of the sub-programs that we've been supporting since 2009. We started off supporting 50 clusters. We are now focusing on 15 clusters around the country, spanning from the seaweed cluster to the food processing cluster in Morogoro. And we have another Interesting area around Arusha where we support clusters as well, and Dodoma. So it's all over the country. We're about to end this current phase. So what you've seen here today is actually the end of this current phase. We are now designing a next 6-year phase together with COSTECH, where we will continue to support the clusters. Exactly how we will design, it's yet to be decided, but our intention is that we will continue our support from
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.